UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Usalama barabarani ni moja kati ya mambo muhimu sana, kwa sababu barabara zikiwa salama, watumiaji tutakuwa salama, tutaepusha ama tutaepukana na ajali zinazoweza kuepukika. Karibu kwenye UBU. Hapa ni eneo ambalo huwa tunazungumza kuhusiana na usalama barabarani, tukiangalia watumiaji wote wa barabara na namna ya kuwa salama. Hapa tupo kwenye kituo cha mabasi cha Magufuli hapa Mbezi Magufuli, tukiangazia haki na wajibu wa abiria wawapo safarini, kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Nyuma ya kamera ni Ignas Mosha, mimi ni Ezekiel Shamakala. Kwanza twende tukawasikilize abiria wanafahamu kuhusu haki na wajibu wao.
Usalama barabarani na uraia.
Naitwa Laxford Mdage.
Unasafiri kwenda wapi?
Naelekea Dodoma.
Ukiwa kwenye safari kama hivi unafahamu haki, wajibu wako kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho?
Ya, nafahamu.
Kwa mfano?
Mfano tukishapanda kwenye basi kama hivi, inatakiwa basi abiria, mimi kama abiria nijue muda maalum ambao basi natakiwa kutoka hapa na muda maalum ambao sehemu husika ambayo nitashuka kwa ajili ya chakula na muda maalum wa kufika sehemu ninayoelekea. Ya, ndio hivyo.
Sawa. Kwa uzoefu wako umeshawahi pengine kupata changamoto labda katika hivyo ulivyovitaja, labda kuna kitu kimoja hapo hujawahi kukipata na ulifanya nini?
Changamoto zipo na huwa zinatokea mara kwa mara. Mfano ukishakata tiketi hapa, maybe wanakwambia basi linaondoka saa 4 kamili, umefika hapa saa 3. Ukishakata tiketi ukikaa kwenye basi unakaa mpaka saa 5:30. Kwa hiyo ni changamoto. Ina maana kama mimi nafika Dodoma inatakiwa nifike nifanye kazi kwa ule muda ambao nimepoteza hapa, nikifika hapa nakuwa nashindwa tena kufanya kazi kwa wakati. Changamoto nyingine, tunasafiri maybe tunafika Morogoro, sehemu ambako tunatakiwa tukachimbe dawa au kula hotelini, unakuta wanatupeleka katika hoteli chafu, yani ile sehemu ni chafu, haifai. Wito wangu nikianza na upande wa dereva, awe makini tu, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine, amtangulize Mungu, afanye kama anafanya kwa ajili yake pia. Kwa askari wasimamie tu sheria.
Usalama barabarani na uraia.
Mi jina langu naitwa Ache Francis Kilo.
Ukiwa kwenye safari kwa mfano kutoka Dar es Salaam kwenda unapokwenda Handeni, unafahamu haki zako na wajibu wako kama msafiri?
Kifupi ndio hivyo, natakiwa niwe katika siti yangu ambayo inakuwa na namba yake, ambapo kama inatokea tatizo lolote, kwa hivyo naweza kutoa malalamiko yangu nini kwenye, tunasema kwenye insurance. Ndio natambua hilo.
Na wajibu wako ukiwa kama abiria au msafiri?
Ni kuhakikisha kwamba dereva anakwenda kwenye mwendo ambao unastahili, kwa maana kwamba sio mkali sana na asipende ku overtake sehemu ambayo ina kuruba na kwenye daraja na kwenye milima au miteremko.
Hivi kwa uzoefu wako mzee wangu, umeshawahi kukutana na changamoto kwamba gari inaenda spidi sana au labda pengine ana overtake isivyokuwa sawa sawa, alafu mkajaribu kupaza sauti na hawakuwasikiliza labda?
Asubuhi ya leo kulikuwa na hitilafu hata kwenye gari yetu kwamba taya ya nyuma ilikuwa na matatizo. Kwa hivyo ilibidi tu kuanzia pale eneo la kiwanja cha ndege pale, basi ikabidi tukaze sauti kwamba bwana dereva, ili gari taya ya nyuma ina matatizo. Sasa kidogo akawa mbishi mbishi, lakini baadaye ile hali ikawa inaendelea nini. Kwa hivyo na wakati huo ndio tunakaribia kwenye ile flyover. Sasa nilikuwa na wasiwasi kwamba pengine flyover tusingemaliza hii, lakini ndio hivyo, akaipandisha ile gari akaishusha mbele kidogo, ndio akakuta garage, ndio akaomba msaada kupiga piga huko nyuma ya gurudumu. Sasa baada ya kuona hivyo, mimi nikaona kwamba hii hali si salama.
Kwa hivyo ilibidi niteremke, ilikuwa mimi na binti yangu, na ndio maana tumechelewa hapa. Tungeweza kufika kwenye gari la saa 4, lakini imebidi tupande ni bajaji tena, lakini kwa sababu ya tatizo hilo.
Sawa, kwenye mabasi haya ya kwenda mikoani huwa kunakuwa kuna mikanda ambayo unatakiwa kufunga kwa ajili ya usalama, hata ikitokea ajali unakuwa uko salama. Wewe huwa unakumbuka kufunga mikanda na unafunga sawa sawa?
Na ndio sana hiyo ndio naikumbuka na ndio naifanya sana, kwa sababu najua kwamba gari linavyotembea kwa kawaida likipata matatizo utakuta kwamba kama mko kwenye motion pia yenyewe mlio maabiria, lakini ukifunga ule mkanda unakuzuia kwenye siti, kwa hivyo unakuwa katika hali ya usalama.
Usalama barabarani na uraia.
Naitwa Amina, mtu wa Tanga.
Nataka nifahamu, nimekuta bus stand ya Magufuli, una safari ya kwenda Tanga. Nataka nijue unafahamu haki yako unapokuwa safarini pamoja na wajibu wako?
Yes, nafahamu. Kwanza wajibu wangu ni kupata huduma msingi. Jambo la pili, ninapokuwa kwenye usafiri ni lazima niwe self, nifunge mkanda kwa ajili ya usalama wangu. Na tunashukuru toka nimeanza kupanda gari za nyumbani sijaweza kuona usumbufu wowote, na gari zinaenda vizuri, zinafuata sheria ya njiani.
Kwa uzoefu wako, ukiachana na gari ambayo pengine leo unapanda, ukiwa barabarani unasafiri, kuna changamoto gani ambazo pengine umeshawahi kukutana nazo? Labda kwa mfano tunafahamu moja kati ya visababishi vya ajali ni mwendo kasi, labda kupita magari kwa overtake isivyokuwa sawa sawa, na changamoto nyingine nyingi tu. Umeshakutana na changamoto gani ambazo unasema hizi zinaweza kuwa ni moja kati ya vyanzo vya ajali pengine?
Kwa kweli changamoto ni kwenye magari makubwa kama zile semi, masemtrela zile zinapokuwa zina overtake na magari makubwa, pale ndo wakati mwingine kunakuwa na changamoto baina ya madereva. Na washauri madereva wa mabasi wasifatane, yani wanapokuwa wana overtake wasiwafate wale wenye masemi. Yani wawe makini tu madereva wa mabasi makubwa, wasi overtake kuwafuatilia wale wenye masemi, kwa sababu wale ndo chanzo cha kusababisha ajali njiani.
Haya ambayo abiria wameyazungumza yananifanya moja kwa moja niwatafute mawakala au wanaitwa maagent wa kwenye mabasi haya ambayo tumeyakuta hapa katika kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli. Wao wanasemaje kuhusu hiki ambacho kinazungumzwa na abiria, wakizungumza kuhusiana na kile ambacho wanakutana nacho kwenye safari, lakini pia pamoja na ushauri wao.
Naitwa Juma Shabani, ajenti mkuu wa kampuni ya KSK.
Hapa nataka tufahamu kwanza haki na wajibu wa abiria wanapokuwa hapo safarini. Nyinyi mnawatimizia haki zao na pengine kuwaambia wajibu wao kwa kiasi gani kwenye basi lenu?
Kwanza, haki ya kwanza ya abiria ni kukatiwa tiketi ya mashine ambayo ni tiketi mtandao. Kitu cha pili ni anapoingia ndani ya basi kupewa elimu ya kufunga mkanda. Na kitu cha tatu ni kauli nzuri kama customer care, ili abiria akipanda gari kesho akirudi aweze kupanda tena.
Moja ya changamoto ambazo zipo ni matumizi ya mikanda ambayo yanasaidia inapotokea kuna ajali kuokoa maisha ya watu. Mikanda kwenye basi lako ipo iko vizuri na unawahimiza abiria kufunga?
Mikanda iko vizuri na ninawahimiza abiria kwa sababu jeshi la polisi ndani ya Magufuli Terminal lina ukaguzi wa kila mara kwa mara kuingia kwenye magari na kukagua mikanda na usalama wa gari. Na linakagua gari chini kuanzia tairi ndipo gari linaruhusiwa kwenda safari. Gari halitoki bila kukaguliwa. Kwa hiyo tunalishukuru jeshi la polisi liko imara na linazingatia kuangalia mabasi ambayo ni mabovu na mazima.
Moja kati ya vichocheo vya ajali za barabarani ni mwendo kasi na kuovertake isivyokuwa sawa sawa. Madereva wako vipi?
Madereva wangu wako vizuri kwa sababu nina mwaka wa 5 sijawahi kupata ajali ndani ya barabara ya kutoka Dar es Salaam Handeni, Handeni Singida ndio ruti zangu za kampuni ya KSK. Kwa hiyo madereva wangu wako salama na wanazingatia usafirishaji.
Sawa, kipindi hiki tunafahamu ya kwamba kuna abiria wengi sana sikukuu, lakini pia kuna swala la likizo, wanafunzi wako wengi sana. Mnapambana nalo vipi? Lakini pia tunaambiwa kuna namna huwa mnaongezaga nauli nyinyi.
Sisi kuongeza nauli ni uongo kwa sababu kampuni yetu inakata tiketi mtandao. Na abiria wetu wanaokwenda Handeni wanaitambua nauli ya serikali ni shilingi 17,000. Kwa hiyo hawajawahi kutoa zaidi ya nauli hiyo. Ukimkatia 20,000 hawezi kukubali. Sisi iwe mafuriko, iwe abiria wengi, iwe wachache, nauli yetu ni moja, shilingi 17,000, na unapewa tiketi mtandao. Na abiria akiona amechukuliwa nauli tofauti ya hivyo asikubali, nikiwa kama kiongozi wa kampuni.
Wito wako mwisho kabisa, wito wako ni nini kwa ili tuendelee kupunguza ajali za barabarani kwa madereva, kwa abiria wenyewe na makundi mengine yanayotumia barabara?
Wito wangu mimi ni kuzingatia usafirishaji bora na kuliomba jeshi la polisi liendelee hivi hivi kutoa ukaguzi katika mabasi ambayo wanaongozwa na Afande Hadija akiwa na vijana wake wa jeshi la polisi katika kuzingatia gari lililo bora ndio lisafirishe abiria, ambalo sio bora linazuiwa. Kwa hiyo nalishukuru sana jeshi la polisi kwa kututembelea na kutukagua mara kwa mara, kwa sababu wamesababisha ajali zimepungua kiasi kikubwa sana.
Usalama barabarani na uraia.
Jina langu naitwa Sungura, msimamizi wa Tashrifu.
Katika namna ambavyo nyinyi mnafanya hapa, mnasimamia haki na wajibu wa abiria, kwa maana kwamba haki zao na namna ambavyo wanatakiwa kufanya kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari.
Haki tunatimiza kwa sababu magari yetu yana usalama wa kutosha, yana mikanda siti zote na madereva wanazingatia amri ya uendeshaji wao. Kwa hiyo japo wanachelewa kufika, lakini usalama zaidi unapatikana.
Umezungumzia kuchelewa kufika. Tunafahamu kwamba mabasi huwa yanapangiwa muda kutoka Dar es Salaam labda muda fulani kwenda Tanga labda kufika muda fulani. Changamoto gani inatokea mpaka muda labda wanakuwa wanachelewa kufika katika muda ambao?
Changamoto ni spidi, kwa sababu unatakiwa upelekwe gari tembee spidi 70. Ukiongeza spidi 71 inasoma 100. Unaona, kwa wanatembea spidi ya 60. Kwa 60 lazima abiria atachelewa kama dakika 10 15, akiwa anafika salama.
Moja ya changamoto ambayo huwa inatajwa sana na abiria ni kwamba nyinyi wahudumu wa kwenye mabasi huwa hawawasikilizi inapotokea pengine jambo fulani. Yaani ule ushirikiano kati ya abiria na wale wahudumu wa kwenye mabasi unakuwa ni mdogo. Hilo nalo unalisemeaje?
Kwa kampuni yangu hiyo haipo. Tunawajali sana abiria, tunawapenda sana. Lakini sasa kusema kwamba tuwajali labda kwa kauli, hapana, hiyo haipo. Tunajitahidi kuongea nao vizuri na tunajitahidi kusikiliza matatizo yao, tunatatua kama kawaida.
Kwa uzoefu wako sasa hivi abiria ni wengi sana kipindi hiki cha mwezi wa 6, lakini pia tunafahamu kuna sikukuu na kuna masuala ya wanafunzi wanakwenda likizo. Ni changamoto gani hasa ambazo zimekuwa mkikutana nazo barabarani ambazo zinaweza kuwa zinachangia pengine kwa namna moja ama nyingine ajali za barabarani?
Changamoto za barabarani ni za kawaida tu, kwa sababu askari wanakuwa barabarani kuhakikisha kwamba safari inakwenda salama. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote. Abiria kuwa wengi ni miaka yote. Hii ikifika kipindi hiki abiria huwa wanakuwaga wengi mpaka mabasi hayatoshi. Unaona, sasa kama hivi leo kila nikiangalia hapo mpaka magari yatoke Tanga aje hapa, wengine achukuliwa waondoke safari. Wito wetu ni kwamba kwa wastani madereva wawe makini, waendelee kuwa makini barabarani, na upande wa abiria tuvumilianeni tu kwamba kipindi hiki kuna wengine watalala kutokana na uhaba wa magari, na kipindi hiki pia kuna wengine watasumbuka sana. Ila ni wafanye uvumilivu, usafiri watapatika, kwa sababu kuna magari yatakayotoka safari na atarudi safari.
Tuwapo safarini, madereva ndio manahodha wetu kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Wao wanazungumza nini kuhusu hiki ambacho tunakisema, haki, wajibu wa abiria, lakini wao wanawatendea vipi? Kuna maswala ya mwendo kasi, lakini pia kuna maswala ya kuovertake ama kupita chombo kingine isivyo sawa sawa. Nini ambacho madereva wanakisema?
Barabara za kwetu kidogo sio nzuri. Kwa mfano kama kutoka Kibaha maili 1 kuelekea Chalinze, kwa barabara pale kidogo sio nzuri kwa kweli. Unaweza toka overtake gari sehemu ni sahihi ni nzuri, kulingana na changamoto ya barabara ni mbovu. Gari kafanya hivi kidogo, abiria alikuwa amekaa akashtuka. Anza kupiga kelele kwenye gari. Gari inaendeshwa vibaya, gari inaenda mwendo kasi. Kumbe huenda huko hata spidi 80 hujafika. Kulingana na changamoto ya barabara ya kwanza hiyo. Jambo la pili ni kwamba kidogo ningeomba serikali tusaidie kwa upande wa overtake. Sawa. Sawa, malori sasa hivi yanakuwa yanakaa yani yanashikana karibu karibu sana. Wangewapa kidogo ili madereva wa malori kidogo waache distance ya mtu ambaye unaweza kuovertake. Sasa unakuta sehemu mstari umekuruhusu ku overtake. Lakini sasa huwezi ku overtake ile lori kwa zimaliza kabla mstari hujafunga. Inabidi ukae tu nyuma ya lori kwamba muda wako unafanyaje unazidi kupotea.
Kumekuwa na ule ushirikiano kati ya abiria pamoja na nyinyi ambao ndio wahudumu kwenye gari. Wakati mwingine wanapata sauti na inasemekana ni kama mnakuwa mwasikilizi, yani kwamba pengine masuala kama hivyo mwendo au kitu kingine chochote kile. Hii ikoje?
Unaweza kumuelewesha abiria kwamba alikopita barabara sio nzuri, anakuambia hapana, unaendesha gari vibaya. Kumbe sio kweli.
Ila kwa kusikiliza abiria tunawasikiliza, sababu wao ndio wateja wetu, wao ndio mabosi zetu. Bila gari kupata abiria huwezi kwenda safari, na huwezi kupata posho. Tunatoa gari ya mtu hana abiria, lazima wasikilize, abiria lazima umsikilize, sababu ndio bosi wako.
Mwisho, wito wako ni nini kwa madereva wengine kama wewe, lakini pia abiria, lakini pia askari ambao wanasimamia usalama barabarani, ili tuendelee kuwa na safari ambazo ziko salama na tuendelee kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika?
Kidogo askari wa usalama barabarani hatujawalaumu, ila anachoomba waambie madereva malori kidogo wao tupe distance kwa mtu wa basi anapokuwa una sehemu na mruhusu kwa overtake. Sasa yeye saa nyingine anakukazia mwendo ili mradi wewe ukafike sehemu ambayo mstari umefunga, na askari kuona atakuwa tayari umeharibu sheria, au huenda kuna gari nyingine inakuja mbele, dereva awe anakukazia kidogo, wawe na watupe kipaumbele kama ulivyofundishwa shuleni, kuwa na kipaumbele cha kumsaidia mwenzio ili kuepusha ajali za barabarani ambazo zinazoepukika. Na kidogo nachoomba serikali angalie miundombinu ya barabara kutoka maili 1 Kibaha kwenda Chalinze, itusaidie barabara kidogo iwe na upana kidogo.
Usalama barabarani na uraia.
Kila abiria anaosafiri anatakiwa awe na tiketi, tena tiketi ya mtandao na sio tiketi ya mkono. Lakini kingine pia natakiwa nijue kuna baadhi ya abiria huwa wana changamoto wanaposafiri. Lazima ujue abiria yako anahitaji nini na ana changamoto gani. Lakini pia ni haki ya abiria, kama kuna tatizo lolote limejitokeza barabarani, basi imesimama, unapaswa kuwajulisha ili waweze kufahamu. Sio basi imesimama, mhudumu wa basi hujawapa taarifa abiria mpaka waanze kushuka au mtu aanze kuuliza. Na jukumu langu jingine pia ni kwamba ninapofika mwisho wa safari natakiwa niende kwenye kila siti nikague mkanda. Kama kuna mkanda ambao ni mbovu na changamoto, natakiwa urekebishwe ili kesho tunapoanza safari tena asubuhi nikague tena mikanda ni mizima, abiria waweze kufunga mikanda kwa ajili ya usalama wao.
Usalama barabarani na uraia.
Kiukweli kwa upande wa abiria tunawakosea sana sana sana, ila tunajua hii ni biashara kama biashara nyingine, unaona. Kwa sababu mimi nataka nielezee kiufupi kabisa kwa nini tunakuwa hatuondoki labda kwa muda, gari haitoki kwa muda. Labda ninavyotoka Dodoma na kuja Dar, nakuwa na abiria wachache ambao labda mafuta gari kama gari naweza nikajaza mafuta ya milioni 1 na kuendelea, lakini nikawa mkononi na 400,000, unaona. Sasa nikifika mpaka nafika huku unakuta hela, yani nikiangalia hela na deni niliyoacha sheli ni kubwa sana mno. Kwa hiyo nikifika huku na tathmini sasa, yule bosi kama bosi na biashara gani, biashara kama biashara zingine, huwezi ukaniambia kila siku ukawa unapata tu hasara hasara. Kuna muda unatakiwa upate na wewe faida, upate nini, unaona. Kwa hiyo kama nimeacha deni labda kubwa sheli, unakuta nikifika huku natumia muda mrefu sana, kwa sababu nikiangalia gari labda lina abiria watano, siwezi nikatoa gari lina abiria watano wakati nimeacha deni labda sheli 600,000, laki ngapi. Najua mimi kuna abiria wameamka saa 11 hapo kwenye gari mpaka sasa hivi, unaona. Yani najua nawakosea vibaya mno, lakini mimi kama mhudumu wa gari sasa hivi hali ni ngumu kiukweli. Kwa upande wa abiria watuvumilie kwa asilimia kubwa sana, yani tunawaomba radhi.
Jeshi la polisi ni watu muhimu kweli kweli kwenye hili, na wao ndio wasimamizi, lakini pia ndio ambao wanahakikisha kwamba kuna kuwepo na usalama barabarani. Na wao wanasema nini kuhusu hili? Je, haki na wajibu wa abiria wapo safarini, wanahakikisha vipi kwamba abiria anakuwa na haki zake, lakini pia naye anatimiza wajibu wao? Hapa jeshi la polisi wanazungumza.
Kwa majina naitwa SSP Mbunja Matibu, mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani. Kama ilivyo ada, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumekuwa tukiwafikia makundi mbalimbali yanayotumia barabara kwa lengo la kuwapa elimu ya usalama barabarani, elimu ya matumizi sahihi ya barabara ili kuweza kujiepusha na ajali za barabarani. Leo hii tumeweza kuwafikia abiria waliopo hapa stendi kuu ya mabasi Magufuli na kuweza kuwakumbusha kuhusu ya haki na wajibu wao wanapokuwa wanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na abiria, kumbuka, unapokuwa unasafiri una wajibu wa kuhakikisha kwamba unakuwa na tiketi yako ambayo ni ya kielektroniki.
Tiketi ambayo itakuwa na taarifa muhimu kama namba ya usajili wa gari unayosafiria, tarehe, muda, unakwenda wapi, unatoka wapi na unakwenda wapi. Lakini itaonyesha namba ya kiti. Unapoingia ndani ya gari, utakaa kwenye kiti chako, lakini utafunga mkanda wako barabara. Hii itakusaidia endapo itatokea changamoto yote barabarani au hata dereva atakapokuwa anafunga breki kwa ghafla, wewe hutaweza kuhama kwenye kiti chako, utabaki kuwa salama. Lakini hakikisha huchanganywi na mizigo. Mizigo kama misumari, mizigo kama nondo, mizigo kama mbao au mabati, ni mizigo hatari kwa wewe abiria kuchanganywa na mizigo. Wakati mwingine inaweza ikatokea ajali ni ndogo sana, lakini kutokana na nature ya mizigo iliyokuwa mle ndani ikaleta madhara kwa abiria, lakini hata kwa watumiaji wengine wa barabara. Mizigo ambayo inatakiwa ingie mle ndani isizidi kilo 10, ambayo itakaa kwenye sehemu maalum. Mizigo yote mle ndani, lakini mizigo yote mikubwa iwekwe kwenye maeneo maalum ambayo yanastahili kukaa hiyo mizigo mikubwa. Lakini angalia mle ndani, abiria wasizidishwe kwenye gari. Utakuta wakati mwingine wahudumu wa kwenye gari, inawezekana kondakta au dereva, huwa wanaweka vigoda, wanaweka ndoo, wanaweka viti vya kukalia vidogo vidogo ili kwa minajili ya kuzidisha abiria. Hairuhusiwi. Ile korido ya kupita wakati wa kwenda kuchimba dawa au ya kushuka iwe inapitika kwa urahisi. Lakini muangalie dereva naye mwenendo wake. Je, dereva huyu anawapeleka mwendo wa kasi? Mwendo wa dereva unatakiwa uwe wa wastani, usiwe mwendo wa kasi, usiwe mwendo mkali. Ukiwa ndani ya basi utamtambuaje sasa dereva huyu anatupeleka mwendo wa kasi? Dereva anayekupeleka mwendo wa kasi utamtambua, kwa maana pale ulipokaa kwenye kiti utakuwa huna raha wala huna amani ya safari. Lakini hata ukiangalia nje ya gari utaona vile vitu ambavyo mnavipita, labda watu, majengo, utakuta naye anakwenda kwa kasi sana. Kuwa na wasiwasi, ndio ikawa dereva huyu anawapeleka mwendo wa kasi. Mwendo wa kasi ni hatari sana.
Usalama barabarani na uraia.
Abiria anapoona amenyimwa haki zake, yeye ataripoti. Kuna mamlaka atazikuta njiani wakati anaenda. Maaskari polisi wako barabarani karibu njia zote. Kwa hiyo inawezekana pengine yani kwa mfano hakupata kiti cha kukalia mle ndani, au amenyanyaswa kwa namna yote, au anaona hata dereva anatumia kinywaji, kwa sababu wakati mwingine dereva anaweza kawa amechanganya maji. Unywaji wa pombe, maji yaliyochanganywa na kinywaji ni tofauti na yale maji ambayo ya kawaida ambayo tumezoea kunywa. Aangalie dereva huyu anaonekana anabadilika badilika tabia. Alipokuwa anaanza safari alikuwa tofauti, lakini sasa hivi anaonekana amekwenda tofauti, huenda ikawa ametumia kilevi. Kwa hiyo atakapokutana na askari yoyote yule au mtu yoyote mwenye mamlaka, anaweza akaripoti changamoto yoyote ambayo amekutana nayo safarini. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba abiria kuanzia ile pointi umeanzia safari hapa, kwa mfano hapa Mbezi, mpaka unapofika eneo hilo lote, ufike uende salama na ufike salama na urudi salama kabisa. Kwa sababu sasa hivi watoto wanasafiri, wanafunzi nao ni taifa la kesho. Kama dereva utaenda mwendo wa kasi, utakuwa unahatarisha maisha ya watu. Njiani ukienda mwendo wa kasi, na maana utawagonga na kuwajeruhi watembea kwa miguu. Lakini kuna wanyama njiani, wanyama pori. Kama unaenda mwendo wa kasi pia unaweza kuwajeruhi wale wanyama pori ambao unakutana nao barabarani. Wito wangu kwa madereva wote, tuheshimu, tuzitii hizi sheria za usalama barabarani. Kwa mfano, gari limepata breakdown njiani, limeharibika, kwa mfano malori linapoharibika, jitihada za haraka na za makusudi zifanyike kuondoa gari hilo au lori hilo barabarani, kwa sababu yale magari ambayo yanaharibika na yakabaki barabarani yamekuwa chanzo kikubwa cha ajali. Utakuta labda kuna mvua au ni giza. Kama gari lako limeharibika barabarani, utaweka pembe tatu, ile reflective triangle huku mbele ya gari na mwisho wa gari, kumwashiria dereva anayekuja kuona kwamba mbele kuna hatari, kwa hiyo yeye aje kwa tahadhari. Lakini yale magari yote makubwa pamoja na malori yanatakiwa yaweke utepe angavu nyuma, utepe upite mwekundu angavu, lakini mbele kuwe na utepe mweupe, ubavuni kuwepo na utepe wa njano. Hii itasaidia visibility iwe hali ya juu, dereva mwenzio anapokuja aweze kukuona kwa haraka.
Inawezekana ukawa unasafiri lakini hujui ukiwa safarini haki yako ni ipi, lakini pia pengine hufahamu wajibu wako ni upi. Leo utakuwa umefahamu, na muhimu sana kuliko vyote ni kwamba Usalama barabarani ni jambo jumuishi ambalo linanigusa mimi na kugusa wewe pia. Cha kufanya tushirikiane kwa pamoja na makundi yote ambayo yanatumia barabara ili kuzifanya barabara zetu kuwa salama, lakini pia kuepusha ama kuepukana na ajali ambazo zinaweza kuepukika. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Ignas Mosha. Mimi namuita Mosha Mashoti. Jina langu ni Ezekiel Shamakala. Endelea kuitazama UBU, endelea kuitazama TBC 1.
UBU. Usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi ya alama